Mshumaa uliowaka umezimika ghafla. Furaha iliyokuwako katika familia hiyo ghafla imezimika. Nuru iliyoangaza katika maisha ya mtoto mdogo wa kike mwenye umri wa miaka 11 imezimika ghafla. Simanzi imeingia katika familia hiyo baada ya kugundua kwamba kipenzi chao mtoto wao waliompeleka shule tangu darasa la kwanza mpaka la sita, wakitegemea ya kwamba mtoto huyo atasoma na atakuja kuwasaidia baadaye wazazi wake, mtoto aliyekuwa na ndoto mbalimbali za kuja kutimiza hapa duniani, ghafla amekuta ameuawa, kichwa kimetenganishwa na kiwiliwili, mkono na viungo mbalimbali vimekunjwa kunjwa na kukatwakatwa, vimewekwa kwenye beseni. Kumbe bwana, kulikuwa kuna chinja chinja. Amekatisha maisha ya binti mdogo bila huruma. Lakini cha kushangaza na kitu cha ajabu kabisa, vifo havikuanza kutokea ghafla. Chinja chinja huyo ana rekodi ya vifo mbalimbali tangu mwaka 1997 mpaka leo akiendelea kuua. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna watu wanalipia ada juu ya vifo hivyo. Wanafaidikana nini sasa hao watu wakifa? Au viungo hivyo wanavipeleka wapi sasa? Wanavitumia kwa ajili gani sasa? Na kwa nini walipie ada kwa ajili ya vifo vya hivyo wa hao watu? Ni maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza, lakini wengine walienda mbali na kuhusisha matukio hayo na mambo ya kishirikina.
Yeah.
Yes, mlifika mlikuta nini?
Mkono, kuna beseni na mtoto na mkono.
Mama ni mshirikina kweli na kazi yake ameanza muda mrefu. Hizi zote ni risiti zinaelezea vifo kuanzia 90 na 90, kuanzia mwaka wa 90. Hapa hivi risiti inaelezea bado vifo viwili, miamala ikamilike. Tarehe 17 mwezi wa pili 97, tarehe 17 mwezi wa pili 97 na tarehe 27 mwezi wa pili 97 kwa ada ya shilingi 600. Zote hizi risiti hizi zote hapa ni za vifo, yani zinahusiana na vifo. Ni kuonesha ni jinsi gani huyu mama hii kazi yake ameanza muda mrefu. Yani inaonekana hii kazi yake ameianza ni muda sana, na ameshatumalizia ndugu zetu wengi sana. Kwa hiyo tungeomba serikali ishughulike naye, sababu anaiharibia serikali yetu sifa kwanza. Yani ni ada zote za risiti za ada zote hizi habari zimepatikana ndani kwa mtuhumiwa ambaye alifanya tukio leo. Alafu risiti hizi yani zinasadikika ni risiti za ushirikina, kwa sababu zote zinahusiana na vifo. Vifo kwa mfano hapa imeandikwa vifo viwili tarehe 13 mwezi wa 10 98 na tarehe 28 mwezi wa 10 98 kwa ada ya shilingi 600. Kaloleni watatu tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 1999 Mr. Ramji H Mlacha mia ngapi? Mia tatu tu, 300. Yani Ama nisomee risiti hapa.
Hizi risiti kusema kweli, hizi risiti ni nyingi sana, ni kuonesha ni jinsi gani ndugu zetu wamepotezwa na huyu mama kwa mambo ya ushirikina. Yaani ndugu zetu waliopotezwa ni wengi sana. Tungeomba serikali hili swala isivalie, yani wasilichukulie la kawaida. Ingine inaelezea.
Na hiyo box inasoma ngapi?
Ndugu mtangazaji, kama hapa kuna hii risiti moja hapa ambayo imeandikwa bado vifo viwili tu, kifo cha tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 1997 na tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1997, ambaye taslim kiasi kilichotolewa ni shilingi 600 tu. Ndugu mtangazaji, inaonekana matukio huyu mama huyu mtu amefanya matukio kwa kipindi kirefu sana. Ndio maana tunapata risiti ambazo zingine ni za tarehe za nyuma sana, miaka ya nyuma. Ukitazama kama hii hapa ni atoka mwaka 97. Sasa ni hii hapa ndugu mtangazaji, imeandika kabisa tarehe na matukio aliyofanya.
Ni yatoka tarehe 10 toka tarehe.
Kuna kwa mfano hii hapa imeandikwa ambao hawajatoa ada ya vifo na majina yao. Hii hapa ambao hawajatoa ada ya vifo na majina yao. Ni kuonesha jinsi gani mtu huyu hii mambo yake mtandao yani unaonekana ni mkubwa na watu wanashirikiana nao na wamemaliza watu wengi sana, yani kulingana na hizi risiti zinavyoeleza hapa.
Nyingine tuendelee kusomea. Hebu yataja majina kidogo.
Haya majina.